Welcome to my YouTube channel. Takusihi tafadhali, mtazamaji uweze kufinya hiyo like, kwani like ni kitu ya kunyima mtu, Alafu ufinye hiyo subscribe, Kama video iko sawa, finya hiyo share. Na nitakusihi uweze kutazama hii video hadi tamati. Mbinu styles za kudinya ama kupiga kuni dem mwembamba, huwa tunasema dem slim. Unajua kutoka kitambo kumekuwa na dhana kuwa mademu wa slim nunu zao ni kubwa, which I tend to differ kidogo because si wote wana nunu kubwa, na yule dem ambaye ni mwembamba ako na uwezo wa kubana ile kuma ukadhani kuwa ni vajo. Yes, wako na huo uwezo, ni ila tu wengine huwa wanapenda kujitia mnazo, yaani hawatii bidii kwa ile hali ya kuchapana kuni. Staili ya kwanza ya kuchapa dem ambaye ni mwembamba, nakwambia ukishatoka pale kwa bafu, unajua mademu wa slim ni portable. Huwa mimi saa zingine mimi huwaita laptop, yaani wako portable anywhere unapiga kuni. Sasa sikiza, Style ya kwanza, umetoka naye pale kwa bafu na mpini pale kwa ukuta, hapo tu nje ya bafu hapo kwa ukuta hapo. Naongelea kuhusu bafu ya nyumba, si bafu ile ya nje, ile unatoka nje unaenda kuoga kule. Si hapo. Hapo itakuwa ni public bwana, kila mtu atakuwa anakuona vitu zenye unafanya. So ninazungumza kuhusu bafu ambayo ni ya nyumba. Umetoka kwa bafu pale, umemshika mkono, umetoka kwa bafu pamoja, unampin pale kwa ukuta. So ukiwa umesimama naye pale, ukiwa unamlambalamba, unampatia mdaro, unampatia romance ambayo ni ya hali ya juu, unashika huu mguu wake mmoja unaekelea hapa kwa kiuno. So unakuja kama umekaba mguu wake, ha! Alafu unateremka chini, ni kama unataka kushuka chini, unainuka na kuni inakuja ikiingia ndani. Alafu dem wakati ako hivyo unamvuruta hivi mbele, so anabaki ameshikilia, amekaa hivi, kiuno kiko mbele, ameshika kwa ukuta hivi, anashika na nyuma, anabaki yani wewe uko tu, yani ni kama standing. Umemshika mguu mmoja, so ni da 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 da, ai, inakuwa iko ndani, iko ndani, iko tu ndani, design nyingine noma. Ish. Tamu iliyoje. Hiyo ni design moja ambayo utahisi hiyo nunu ikiwa iko tight, sababu wakati amesimama hivyo kuna ile pressure inakuwa applied sababu ya kuweza kukuwa na ile stamina ya kusimama. Style ya pili ni ile ambayo unampin bado pale kwa ukuta, lakini sasa unamshika miguu zake zote, unainuka nazo. So miguu zake ana lock kwa mgongo wako, alafu unamshika hapo kwa kiuno. So ni kuzunguka tu kwa nyumba, pa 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 pa. Nimekwambia mademu wa slim ni portable, Na ni watamu. Unazunguka tu na yeye pale kwa room tu, da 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 da. Unazunguka na yeye unaenda huku, unazunguka unaenda huku. Yaani kitu iko tu ndani ndani ndani. Oh. Style ya tatu ni ile ambayo unamweka pale kwa edge ya bed, umesimama hapo chini, Analala kama ameangalia juu, ni kama anataka kuchapa missionary. Alafu unamuingia, ukimuingia kwanza inakuwa mzuri ukiwa umemweka kwa ile bed ambayo iko chini kidogo, Wewe unaonekana uko juu, alafu unamwekea kitu kama Pillow hapa kwa kiuno inabaki yani huku kwa miguu zake inakaa ni kama imeteremka chini, alafu hapa kwa kiuno imebaki juu, huku kwa mgongo imerudi chini. So wewe unachimba hii kitu straight, yani unakuwa tu unamuingia design ile, yani iko straight, hakuna vile unajipinda ama unajikunja. Ndio hii hapa, unamuinua hivi, na umesimama chini mazee, kitu inaingia ndani direct, iko tu ndani. Design ingine ni ile namba 4, unakaa pale kwa bed, unakaa ni kama umepiga magoti, eh? Alafu dem anakuja na kukumbatia. So akikukumbatia inaitwa style ya kupakatana. Kupakatana ni ile ana lock miguu zake pale kwa kiuno chako, wewe unakaa ni kama umepiga magoti, eh? Alafu anakuja unamshika hapa kwa makalio, so ni da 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 da. Ay, nakwambia kitu. Na hizi style zote nakwambia ni zile ambazo unampiga miti mpaka anafurahia, mpaka anafurahia. Style ingine ni ile ambayo unajua ni mtu ako portable bwana, unamweka hapa kwa kiti, kwa hii kiti, huh? Style number 5 unamweka hapa kwa kiti hii, mtoto inaitwa mtoto wa sofa, unamuinua miguu juu, unakuja kama umemuingia, alafu kisha muingia unamkunja kabisa, unamkunja kana kwamba unataka kumfunga na hizi miguu zake pia zikuje zikutane na kifua chake. Ukishamkunja hivyo, unakuja unaanza kuweka mdomo wako kwa nyonyo yake na kuni iko ndani. Hiyo kuni inakuwa imeingia ndani, inakuwa imeingia ndani kabisa. Sasa ni wetu ga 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 ah ah. Style nyingine ni ile ambayo ameketi hapa kwa handrest. Unajua yako portable bwana, eh? Hana uzito, amekaa pale kwa handrest, alafu anahangisha miguu chini, alafu sasa wewe ukikuja unaingia kama umebeba miguu zake juu, umebeba miguu zake juu, miguu ziko pale kwa hewa, so hizi miguu unazishika zinakuwa ni kama support za kuvuta ukimuingia. Ah, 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 ah. Ya kwanza hiyo inakuwa iko deep. Sasa hiyo ni ile yenye unaweza chapa na inaitwa mgonga kwa nguvu, eh? Hada. Ah, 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 kitu unasikia umeachilia ndani, umeachilia ndani. Staili nyingine ni ile ambayo sasa ni hii ya wababa sasa. Wale wajamaa wa vitambi. Hii ndio maana wanapenda wanawake wa slim, sababu wako portable. Hata akikalia ile kitambi hata sikia uzito. Lakini sasa challenge ni dem ni mslim, uko sure huwa anakuridhisha? Uko sure huwa unamridhisha? Wacha kama anakuridhisha, kukuridhisha anakuridhisha sababu unamwaga. Wewe uko sure huwa unamridhisha? Eh? Sababu what I know, the bigger the kitambi, the smaller the kuni. Unacheki? But wani wale wanaume wa vitambi, wale wanaume wenye mili mikubwa na vitambi wanapenda hao madem sababu wako portable. It's easy for them kuwa ride kushinda hao kukaa juu yao. Umecheki? Ndio maana unacheki wanaume wanono wanaendanisha na mademu wa slim. Sasa dem ana ride mwanaume, anamride. Ah! Kwanza akiwa ko pale juu na vile huwa anapeleka mbio hivi, unasikia tu tang, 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 tang. Kwanza saa ile iko wetu unasikia inakuwa iko tamu mbaya sana. Hey. Ah, ah, ah. Basi imekuwa tamu, imekuwa tamu. Ah. Style nyingine sasa hii ni doggy style, ndio ni doggy style, lakini inataka mwanaume ambaye ako na kuni ambaye haizidi 7 inches, sababu mademu wa slim wakipiga doggy style, it's easy for you to hurt them than kushinda yule mnono, sababu mnono unajua nyama imezuia zile bones zake, lakini yule mslim.
Ukimuingia sana utasikia hata analalamika sababu ya maumivu. Lakini huwa anakuwa mtamu akipata yule mwanaume ambaye ako na kuni ambayo iko medium doggy style. Oh, anafurahia sana. Alafu sasa kuna hii missionary. Missionary inataka mwanaume ambaye ako na bolingo. Bolingo ambayo ukimuingia hivi anasikia iko imefunika kila kitu. Alafu demu hiyo, huyo amemwaga. Alafu kuna hii style nyingine ambayo analala kwa tumbo. Analala kwa tumbo alafu unamwekea pillow pale kwa tumbo yake. Inakuwa ni kama imeshika pale kwa abdomen. Hey. Hii kitu nayo unasikia, unajua pale ni ile joto ya makalio, mapaja, sasa nunu inakuwa iko tight. Ai, hivyo dem kumwaga ni rahisi sana. Hivyo dem kumwaga ni rahisi sana, na anahisi raha sababu una rub zile lips, una rub kule ndani, una rub, yani una rub almost everything kule kwa nunu yake. Alafu upate ule mbaya anakuinulia hivi, anainua tu kiuno juu kidogo. Yaani unasikia umeingia to the deepest, to the deepest, to the deepest. Mazee, sijui ushajaribu gani, lakini kuna hii ingine ambayo akikukalia pale kwa inaitwa kwa dining chair, unaketi unaangalisha kuni juu, alafu anakuride. Kama amekuface pia anaweza kukuride kama amekuongelesha, amekuangalishia mgongo. They are portable in any style. Yaani hao wanaingiana na style yoyote ile. Lakini sasa itategemea na mwanaume. Mwanaume anacheza kama yeye ama anacheza tu kupia ama inaitwa kufanya nini? Kupakapaka tu uchafu, unaelewa? Yes. So itategemea na mwanaume. Kama mwanaume ni ule mtu wa kujituma ama ni mwanaume ambaye anataka tu kumwaga. Sinawapenda tu sana. Finya hiyo subscribe